Jambo mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu sasa kwa mara nyingine tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kuhusu ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge. Leo tunaangalia ripoti ya ujenzi kwa mwezi Julai. Karibu mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala. Katika ripoti hii ya mwezi Julai, mtazamaji, tutashuhudia mambo mbalimbali yakiwa yamebadilika kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na ripoti zote zilizopita. Kubwa, tutashuhudia maandalizi ya ujenzi wa stesheni kubwa ya kisasa ambayo itajengwa Posta Dar es Salaam. Katika eneo hili zoezi la upimaji udongo na maji kwa kutumia vifaa maalum linaendelea. Kwa lugha ya kitaalamu hii inaitwa geotechnical investigation. Mtazamaji, umbali wa kilomita 1 na mita 150 kutoka stesheni kuu Dar es Salaam, hapa ni Kamata ambapo panajengwa kituo cha treni cha muda. Kituo hiki ndicho kitakachotumiwa na abiria wote wa treni za mijini na zile za bara kupanda na hata kushuka hapo. Lengo kubwa likiwa ni kumpatia nafasi mkandarasi ambaye anajenga kituo kipya eneo la stesheni Posta Dar es Salaam. Na huu ndio mwonekano wa kituo hicho kikionekana kwa picha zetu za juu. Tazama mtazamaji. Umbali wa kilomita 1 na mita 550 ni zoezi la uwekaji kipande cha kwanza cha daraja katika nguzo ambazo zitasimama kulibeba daraja lenye urefu wa kilomita 1.5 litakaloanzia stesheni kuu ya Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo. Kipande hiki hubebwa kwenye gari maalum ambalo linakitoa kipande hicho kutoka kiwandani ndani ya kambi ya Ilala hadi eneo ambalo panajengwa daraja hilo. Na hivi ndivyo uzinduzi wa vipande hivyo vinne ulivyofanyika. Pamoja na zoezi hilo, lakini kazi ya utengenezaji nguzo zingine kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo inaendelea. Tena hii inafanyika usiku na mchana ili kuendana na kasi ya mradi huo. Umbali wa kilomita 19 na mita 300 hapa ni Pugu, mahali ambapo panajengwa kituo cha station. Hiki kitakuwa ni kituo cha pili kutokea Dar es Salaam mara baada ya kile kikubwa cha Dar es Salaam, yani Posta. Kazi kubwa inayofanyika hapa ni ushindiliaji wa mawe kutokana na eneo hilo kuwa na asili ya maji mengi chini ya ardhi. Hivyo wanaongeza uwezo wa ardhi kuweza kuhimili uzito wa treni hiyo. Umbali wa kilomita 24 ni ujenzi wa madaraja unaendelea. Utakumbuka mtazamaji, eneo hili la Pugu kuna miinuko na milima, hivyo madaraja yanahitajika zaidi kupitisha treni hiyo. Na hapa mafundi wanaandaa nguzo. Umbali wa kilomita 30 tunakutana na kiwanda cha utengenezaji wa zege ambacho kinafahamika kama Mobile Concrete Batch Plant. Hapa zege hutumika kwa kazi zinazofanyika mbali na kambi, yani site. Umbali wa kilomita 31 ni kazi za ujenzi wa tuta zinaendelea. Mtazamaji, hebu tazama mambo yanavyozidi kunoga. Umbali wa kilomita 37 ni upimaji wa ubora wa maji na udongo inaendelea.
Kilomita 40 ni utengenezaji wa makalvati unazidi kupamba moto. Hapa ni kazi tu na kazi inaonekana. Mtazamaji, umbali wa kilomita 50 tunakutana na eneo ambalo patajengwa stesheni ya tatu kutokea Dar es Salaam. Hapa ni Soga. Kama ambavyo nashuhudia, kazi za ujenzi wa stesheni hiyo inaendelea. Umbali wa kilomita 53 kutokea Dar es Salaam, mtazamaji, hapa tunakutana na tuta ambalo limekamilika kwa kiwango kikubwa, na kinachofanyika kwa sasa ni zoezi la umwagiliaji mbegu za maji zilizopandwa pembezoni mwa tuta ili ziweze kuota na kuzuia mmomonyoko wa ardhi kwenye tuta hilo. Kilomita 55 hapa ni kambi ya Soga. Mtazamaji, katika kambi hii shughuli nyingi zinafanyika, hasa ukizingatia kwamba hii ndiyo kambi kubwa kuliko zote, na hapa panazalishwa vifaa vyote aina ya zege ambavyo hutumika kwenye mradi. Mfano, hebu tazama hapa, hiki ni kiwanda cha utengenezaji wa mataluma ya zege, na hivi ndivyo taluma inavyotengenezwa. Kazi ya ujenzi wa madaraja inaendelea umbali wa kilomita 55. Kilomita 55 kazi ya kumwagilia majani yaliyopandwa pembezoni mwa tuta inaendelea. Mtazamaji, umbali wa kilomita 55 pia tunashuhudia ujenzi wa mitaro. Mitaro hii iliyopo pembezoni mwa tuta ndiyo itakayopitisha maji na kulifanya tuta la reli kubaki salama. Hapa ni kazi tu. Umbali wa kilomita 57 ni ujenzi wa culvert. Umbali wa kilomita 61 ni picha nzuri ya kuvutia ya tuta la reli. Umbali wa kilomita 61 hapa kinachofanyika ni soil stabilization, yani kuufanya udongo wa eneo hilo kuweza kuhimili mgandamizo wa treni na hivyo kuongeza nguvu kwa kuwekwa mawe. Umbali wa kilomita 62 kazi zinaendelea. Umbali wa kilomita 63 ni kazi ya ujenzi wa vifaa vya mawasiliano ikiwemo uwekwaji wa nyaya maalum ambazo zitatumika katika mawasiliano ya uendeshaji wa treni mpya. Kilomita 66 kazi inaendelea mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia. Kazi za ujenzi wa culvert zinaendelea. Kilomita 66 kazi inaendelea mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia. Umbali wa kilomita 68 tunakutana na ujenzi wa daraja ambalo litaifanya treni kupita chini na magari kupita juu. Wataalamu wanaendelea na zoezi la usukaji wa nondo ambapo daraja hili linatajwa kuwa litapitisha treni chini na magari kupita juu. Umbali wa kilomita 77 wataalamu wanatembelea bonde la Mto Ruvu ambapo hapa patajengwa daraja litakaloifanya treni kupita juu. Umbali wa kilomita 88 hapa ni marshalling yard.
Hapa ndipo treni itakuwa ikiunganisha mabehewa yake, kama unavyoshuhudia ujenzi wake umezidi kushika kasi. Kazi za ujenzi wa culvert zinaendelea. Umbali wa kilomita 138 tunakutana na kambi ya Ngerengere. Katika kambi hii kuna kiwanda pia cha utengenezaji wa vifaa vyenye asili ya zege. Umbali wa kilomita 143 hapa ni kazi zinaendelea za ujenzi wa culvert. Umbali wa kilomita 155 hapa ni zoezi la uunganishaji mtambo wa kusagia mawe ili zipatikane kokoto ambazo zitatumika kwenye mradi huo. Hapa mtazamaji ni eneo la Lugoba, mahali ambapo kokoto zinatengenezwa mtazamaji. Viongozi mbalimbali na wageni kutoka sehemu tofauti wamekuwa wakiutembelea mradi na kushuhudia namna kazi zinavyofanyika. Naam mtazamaji, ama kwa hakika umefurahia sana ripoti ya mwezi Julai. Je, ripoti ya mwezi Agosti nini kitakuwa kimeongezeka zaidi? Basi usikose, karibu tuungane tena kwa mara nyingine. Kwa niaba ya ofisi ya uhusiano ya shirika la reli nchini Tanzania TRC, mimi ni Beni Mwanantala. Asante, tukutane tena wakati ujao. Hapa ni kazi tu.